Yake. Amina. Maana anasema mtakuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Amina. Yesu atakuamuru vipi kama hujui sauti yake? Tena anaweza kukuamuru ukapuuzilia ukasema maybe ni mawazo. Anaweza kukuamuru ukadhani kwamba ni akili zako, lakini anakuambia leo ukitambua sauti yake utatenda akuamuruyo na utakuwa rafiki yake wa kweli. Amina. Tutafute kuwa rafiki za Yesu, na hakuna jambo likujalo isipokuwa kuna chanzo ya kile kitu. Ukitambua sauti ya Yesu, chanzo chake ni kuwa rafiki wa Yesu. Na rafiki ni mtu wa karibu zaidi na wewe, ako tayari kukusimulia ni gani yampendezayo na ni gani yasiyompendeza. Tunaangalia Daudi, alipuuzilia sauti ya Yesu, akasema ni lazima nijue hesabu ya Waisraeli. Na Yesu anamwambia mimi naijua hesabu ya watu wangu, kwa nini wahesabu? Lakini kwa sababu ya kuipuuzilia sauti ya Yesu, mimi nitawahesabu hao wana wa Israeli nijue ni wangapi. Katika kupuuza huko alipata hasara, maana alifikia mahali mpaka mauti yanamwandama kwa sababu ya kupuuzilia sauti ya Yesu. Tumsifu Yesu. Unakaa mahali kuna roho wa kweli. Ukinenewa jambo, kuwa na imani litatendeka kwa ile sauti ya Yesu. Usiwe na lazima ya kukimbilia manabii wa uongo ama manabii wengine kwa sababu ya magonjwa ama shida. Simama imara. Najua kwamba ni Yesu ananena, hakuna mwingine. Amina. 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 Nanipata? Nanipata? Mpeni Yesu sadaka nzuri ya makofi. Tumsifu Yesu. Hakika ipo hasara. Mimi niliona hasara. Sijui kama uliona faida. Niliona hasara ya kupuuzilia sauti ya Yesu. Hakika kufikia hapa, aliyeniambia hivyo hajui, lakini mimi niliona hasara. Kuna siku ilikuwa ni Jumapili, mwalimu wetu akaja akaniambia, basi Maggie, nenda ukasifu pale. Kaambia unajua mtumishi, kuna dancers pale na waongoza. Kumbe sijui ni sauti ya Yesu inaniambia nenda. Mimi nikasema hapana, kuna dancers wanako. Yaani ni kama ilikuwa ni kisababu tu, lakini si kwamba hata ilikuwa ni jambo la maana. Nilipopuuzilia, wapendwa, unaweza kuwauliza walimu, nilianza kurudi nyuma kuimba. Ninaimba na sauti ambazo mimi mwenyewe mpaka nasema hapana, si yangu hii. Kwa sababu gani? Kuipuuzilia sauti ya Yesu kutumia watu wake. Mtumishi anaposimama akinena neno, jaribu kutafakari hiyo sauti imetoka kwa Yesu, inanena nini? Utapata faida yake. Lakini sio anene akihubiri alafu nasema hayo ni ya kuachia madhabahuni hayo. Mtumishi akitumwa na Yesu, tafakari hiyo sauti inanena juu ya nini? Jiangalie mienendo yako, maana Yesu anasema neno langu halipiti bure, lazima kuna mmoja wa kumwokoa. Amina. Mimi nanena tuwe na Roho Mtakatifu ili tujue sauti ya Baba yetu. Amina. Basi sitawachosha, wacha twende kwa kitabu cha Yohana, no, Isaya mlango ni wa 40 mstari wa 3.
Isaya mlango wa 40 mstari ni wa 3 inasema, sikiliza,
Sikiliza.
ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu.
Amina. Kitabu ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Kwa nini alisema ni sauti ya mtu? Mbona hakusema ni maneno ya mtu? Sauti ina nguvu. Wewe bila sauti si kitu, maana huwezi kuniongelesha. Hata Yesu.
Sitawaambia ni nani, lakini nilikuwa na ankoli yangu. Alikuwa ndani ya wokovu. Okay, sitasema ankoli yangu, nilikuwa na mzazi wangu. Naweza kusema ankoli yangu alafu kanifuata. Nilikuwa na mzazi wangu, alikuwa ndani ya uteule, amesimama imara. Wakati Yesu ananena, maono kwake humtoshi. Kila jambo litakalotaka kutokea kwa familia, yeye ashajua, maana ana ile sauti ya Yesu kwa maono. Siku moja ikatokea, kwa kuto kufahamu neno, watu wakimbilie jangwani. Tumsifu Yesu. Mimi wasioni haya, maana nina ujasiri wa kusema ni kwa nini, na ni Yesu alifunza jambo mahali. Tumsifu Yesu. Pengine tujiangalie, maana neno linasema ukijiona umesimama fanya nini? Chunga usianguke. Amina. Kwa kuto kuitambua sauti ama kuto kumuuliza Yesu, je, ni wewe unanena? Yeye anaona kila sauti ni sauti ya Yesu. Watu wanaambiwa tengenezeni njia jangwani, nyikani. Ni sauti hiyo inanena. Wao waliona jangwa la mwilini, msituni, mateso matupu, mahali huwezi hata kumwabudu Yesu, maana ni manunguniko matupu. Huwezi kujifariji, maana hakuna hata mvua, utalima nini? Kazi hufanyi, utakula nini? Ndio hapo sasa ninawaambia usifanye jambo kwa sababu umesikia ni sauti. Je, uliza, ile sauti ni yako Baba yangu Yesu Kristo? Je, Yesu ni wewe unajaribu kunena na mimi kuhusu nini? Maana kutokufahamu sauti ndio tunapotea. Mimi sina mengi na sitaki kuwachosha. Tulilie sana kufunguliwa masikio ya rohoni. Maana hata tukatafuta kuijua ile sauti bila masikio ya ndani ni kazi bure. Maana utaijua, lakini yale maneno hayatakaa ndani yako. Utasikia sahi na itatoka, lakini ukiwa na masikio ya ndani yana preserve yale maneno. In front of you is Margaret Kalinde. I'm very grateful to see you with happy faces, hearing the word of God, ready to be rectified by the word of God. Let us be ready because Jesus is coming back soon. As I have already represented myself, I'm a child from Bombolulu branch, Beroya, where Jesus is talking about himself spiritually. Look at your ways, change your ways. As I finish, my father is Pastor Charles Ongoro. Thank you very much.
Pigana nao wanaopigana nami, e Baba, nitie nguvu ninapoishiwa nguvu. Adui na wate, adui zangu wakitaka kupigana nami, oh, njia yao iwe giza na utelezi. E Baba, wovu mimi akinijia, maisha yangu yapite ubavu.